Bwana, leo kwenye update mbalimbali, mtazamaji wangu, nataka nikukumbushe mambo kidogo yaliyotokea miaka ya nyuma. Mnamo karne ya 19 mwaka 1887 aliweza kuzaliwa mtu mmoja ajulikana kwa jina la Edward Mordrick. Sifa ya Edward Mordrick bwana, alikuwa na sura mbili, sura ya nyuma na sura ya mbele. Sifa kubwa kwenye sura yake ya mbele ni kwamba ilikuwa ni sura ambayo ya kibinadamu na inafanya kazi zote, kwa mfano kula, kunusa na kuona vile vile. Ila sura ya nyuma hivyo vitu vilikosekana kabisa, alikuwa hana uwezo wa kunusa wala kula wala kuona. Ila sifa ambayo ilikuwa nayo kubwa, sura ya nyuma ni kwamba endapo sura ya mbele ikitabasamu au akifly, basi na sura ya nyuma yenyewe vile vile ilikuwa inatabasamu na inafly. Mtu mzima Edward kikitwa kupendezewa nacho sana, kwa sababu alikuwa wakati wa kulala sura ya nyuma ilikuwa inamsumbua sana, ilikuwa inamwambia maneno mbalimbali, haswa maneno ya kutisha. Hilo lilimpelekea mtu mzima Edward kuhangaika huku na kule kuweza kufanya operation kuiondoa sura ya nyuma, na hilo swala liliposhindikana mnamo 1910, yani akiwa na miaka 23, Edward alichukua maamuzi magumu sana ya kuweza kujitoa uhai. Bwana mtazamaji, mpaka leo hii duniani hawajapata ufumbuzi kwamba ni kweli kulikuwa na mtu mwenye sura mbili au vipi. Inasemekana kwa upande mwingine kwamba hii ilikuwa ni movie ambayo imetengenezwa 1895 ikiongozwa na director Charles Laughton. So mimi na wewe hatujui kama vipi, kwa sababu hizi ni update mbalimbali kutoka mitandaoni, na leo hii nimekuchomolea tu sehemu moja hivi kutoka kwenye mtandao na nimekusogezea wewe mtazamaji wangu. Bwana, jana kulikuwa na usiku fulani mzuri sana kwa watu wa Catalunya kwenye jimba la Estadio de Camp Nou. Klabu ya Barcelona imeiadhibu Chelsea goli 3-0 na mchawi mweupe King Lionel Messi akifunga magoli mawili ambayo amemfanya kutimiza idadi ya magoli 100 kwenye michuano ya klabu bingwa. Lionel Messi itakumbukwa kwamba amecheza michezo 123 huku akifunga magoli 100. Ni wastani mzuri sana kwa mfalme huyo. Klabu ya Chelsea jana imeadhibiwa goli 3-0 kwenye dimba la Estadio de Camp Nou na imeiaga rasmi michuano hiyo ikiungana na Waingereza wengine kama Tottenham, Manchester United na yenyewe Chelsea, zote zikitupwa nje kutoka kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Na timu ambazo zimefuzu kuingia hatua ya robo finali ni Juventus ya Turin, Sevilla na AS Roma na Barcelona yenyewe na Real Madrid, na bila kuwasahau miamba kutoka Ujerumani wanafahamika kama nyota nyekundu ya mashariki, hao ni Bayern Munich, nao wamefuzu hatua ya robo finali. So Lionel Messi bwana, jana amefunga magoli mawili kwenye ushindi wa 3-0 na kuweza kutimiza magoli 100 kwenye michuano ya UEFA Champions League almaarufu kama klabu bingwa barani Ulaya. Kikubwa usisahau kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter, tunasemeka kama Timamu TV, au tutembelee kwenye www.timamtv.com kwa habari mbalimbali, huko ndio inakuwa sehemu yake.